Hujambo mtazamaji popote ulipo, nikitumai kuwa Jumapili yako inakuendea vyema. Hizi ni taarifa za Mbiu ya Wikendi. Mimi naitwa Ali Manzu. Rais mteule William Ruto ameongoza viongozi wa mrengo wake wa Kenya Kwanza kuhudhuria hafla ya maombi iliyoandaliwa na madhehebu mbalimbali katika uwanja wa shule ya upili ya Lamudiaka katika eneo bunge la Njoro, kaunti ya Nakuru. Ruto alikuwa ameandamana na naibu wake Rigathi Gachagua, kinara wa ANC Musalia Mudavadi, gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika na viongozi wengine, wote wakionyesha imani yao kuwa uamuzi wa mahakama ya upeo kuhusu uchaguzi wa urais utakaotolewa hapo kesho basi hautabatilisha ushindi wao katika uchaguzi huo. Tukisubiri taarifa hiyo, mtazamaji, ni kwamba gavana katika kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro nao amewataka wakazi katika kaunti ya Kilifi na Wakenya kwa ujumla kuwa watulivu wakati mahakama ya upeo ikitarajiwa kupeana uamuzi wao kuhusu kesi ya uchaguzi wa urais hapo kesho asubuhi. Akizungumza baada ya kuhudhuria misa katika kanisa la Kimethodisti la Pangani huko Ribe, gatuzi dogo la Rabai, kaunti ya Kilifi, Mung'aro alisema ni wazi kuwa hali ya hamasa na wasiwasi ipo juu hapa nchini, ila akaashiria imani yake kwenye matokeo yoyote taifa la Kenya litasalia na umoja. Kasisi Charles Ngala wa kanisa hilo vilevile amewataka wakazi wa Kilifi na Wakenya kwa ujumla kufuatilia matangazo hayo kupitia vyombo vya habari bila kuchochewa na kuzua rabsha za aina yoyote.
Tuishi kwa pamoja katika maombi, kwa sababu uongozi ambao uko, kama Bishop ametuambia, kanisa linakuwa influenced vibaya na roho chafu ama na yule adui yetu. Vivyo hivyo serikali zinakuwa influenced vibaya na yule mwovu, kwa sababu roho mbaya ikimuingia gavana wetu, roho mbaya ya wizi ikiingia MCAs wetu, roho mbaya ya wizi ikiingia wale viongozi tuliowachagua, tunakuta ya kwamba tunapata matokeo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu.
Ombe wachungaji na waumini kwamba tuombee taifa hili, kwamba lolote litakaloamuliwa na mahakama kesho, kwamba sisi kama Wakenya tutashikana na tusonge mbele bila kumwaga damu, bila kuwa na vurugu, kwa sababu sisi wenyewe katika katiba yetu tuliweka koti ya upeo iwe ndiye mwamuzi wakati kuna malumbano katika kura hasa ya urais.
Turejelea taarifa yetu ya hapo awali ni kwamba Rais mteule William Ruto ameongoza viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza kuhudhuria hafla ya maombi iliyoandaliwa na madhehebu mbalimbali katika uwanja wa shule ya upili ya Lamudiaka katika eneo bunge la Njoro, kaunti ya Nakuru. Ruto alikuwa ameandamana na naibu wake Rigathi Gachagua, kinara wa ANC Musalia Mudavadi, gavana wa Nakuru Susan Kihika na viongozi wengine, wote wakiashiria imani kuwa uamuzi wa mahakama ya upeo kuhusu uchaguzi wa urais unaotarajiwa kutolewa kesho hautabatilisha ushindi wao katika uchaguzi huo.
Mahakama ya upeo itatoa uamuzi wake. Kwa sababu sisi ni nchi ya kufuata sheria, pia tutaheshimu uamuzi wa mahakama ya upeo. Hivyo ndivyo tutakavyokuwa na nchi ambayo itakuwa ni nchi ya Wakenya wote. Mumesikia tumesema kwa sababu tunataka kupanua uongozi wetu katika taifa la Kenya. Tumesema ya kwamba Moses Wetangula ambaye ni kiongozi wetu kutoka Western Kenya, tutamuombea kiti awe spika wetu wa bunge la kitaifa. Na vile vile tutatafuta kiongozi mmoja, tunaongea na viongozi wa Pwani ili pia watu wa Pwani watupatie kiongozi mmoja ambaye atakuwa spika wa Senate.
Huyo Mwenyezi Mungu aliyekuweko tariki 9 na miaka 4 ya mateso na vitisho, huo Mwenyezi Mungu hakuna pahali ameenda, hata kesho ako.
The decision tomorrow will be bringing an end to those people who have been misusing their positions of authority to direct important instruments of this nation towards the road of impunity, tomorrow impunity must end.
There are many who did not expect or want us to get to this point. But because of the grace of God, because of God's unmerited favor, we have been able to get this far.
Na kwa kweli, ikiwa mtu anajua kwamba huku kotini ameshinda na kwa kura alishinda, kesho hawezi kuitisha maandamano.
Wanasiasa wanaomuunga mkono Rais mteule William Ruto wametoa wito kwa Wakenya kuwa watulivu huku wakisubiri uamuzi wa mahakama ya upeo kesho asubuhi. Wakiongozwa na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, viongozi hao wamesema kuwa Wakenya wanapaswa pia kuwaombea majaji wa mahakama hiyo. Walikuwa wakizungumza katika kijiji cha Ndanai katika kaunti ya Bomet wakati wa mazishi aliyekuwa mbunge wa Sotik Anthony Kimeto. Na huku hayo yakijiri, wakazi wa kijiji cha Nyashaba katika gatuzi dogo la Juja kaunti ya Kiambu wanaishi kwa hofu kufuatia wanyama aina ya fisi kumvamia na kumuua kijana wa kiume wa miaka 9 muda mchache baada ya kijana huyo kuripotiwa kupotea. Kulingana na wenyeji, kijana huyo ambaye aliyekuwa na matatizo ya akili aliripotiwa kupotea siku ya Ijumaa jioni, huku jitihada za kumtafuta zikikosa kuzaa matunda. Hapo jana vipande vya viwiliwili vya mwili wake vilipatikana vimetapakaa kichakani, huku wenyeji wakiwaita polisi ambao wameanzisha uchunguzi. Wenyeji wamelitaka shirika la wanyamapori nchini KWS pamoja na maafisa wa usalama kuwaondoa wanyamapori katika sehemu hiyo kwa kuwa wanaleta wasiwasi miongoni mwao.
Wale ambao wanafanya katika kware walikuja hapa na watu wakaanza kutoa hizo ripoti ya kwamba kumepatikana nguo kadhaa. Kwa hivyo sisi ambao tulikuwa tumezunguka katika vikundi mbalimbali kuweza kumtafuta Ryan asubuhi, kwa sababu hiki kisa kilipata watu wa kijiji mwendo wa jioni jioni jana.
Hii inaweza kuwa ni jambo ambalo ni mbaya sana. Kupoteza uhai kwa mtoto ni kwa sababu ya jambo ambalo lingeweza kuepukika, kwa sababu kama hawa fisi wangeondolewa, maana tumekuwa tukilalamika kuna fisi wanapatikana hapa, lakini bado hakuna hatua imechukuliwa.
Huwezi tembea usiku, mtakuliwa. Saa hii lazima mtembee mchana mkijiona. Watoto wetu wanaendanga shule mapema, lakini hawawezi enda, wanaogopa.
Tukiwa bado kwenye masuala hayo, ni kwamba mwanamke wa umri wa makamu anauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Nyahururu baada ya kupigwa risasi na watu wanaoshukiwa kuwa wezi wa mifugo katika kijiji cha Mbogoini, eneo la Ng'arwa, kaunti ya Laikipia. Taarifa zinasema kuwa Agnes Wangechi alipigwa risasi na wavamizi hao akiwa nyumbani kwake na baadaye wakatorokea katika hifadhi ya wanyamapori ya Laikipia.
Rĩu amona akagũthiĩ akĩoro akiuga othe.
Ati sasa unasema ndio mgani ni
Watu wameanza kuja kwa wakati mahindi imekuwa tayari, wameingia ile mashamba inakuwa tayari, wanaingia karibu watu 20, 25, hata tujui zaidi. Saa zingine wanakuwa wengi kwa sababu wakati ya mahindi huwezi hesabu hawa watu, kwa sababu tunaona kututua kwa milima juu. Na sasa wamekuta huyu mama wakati ako kwake nyumbani, mali anaoshea vyombo yake ya chakula. Huyo mtu anasimama distance ya mita 100 alikuwa kwa mahindi ndani. Ndiye amepigia huyo mama, akapiga kutoka na nyuma. Sasa tunauliza, huyo mama ameumia, mama watoto. Watoto saa hii wako na tension. Je, na watoto wetu pia wana tension. Marisasi zimelia huko, sasa tunashindwa tutaenda wapi?
Bibi yangu amepigwa sana mpaka mkono karibu kutoka, mkono wa kulia, na risasi imepigwa imetokea pande ya mbele na haikutoka, imetolewa kwa hospitali ya Kinamba Health Center. Na bahati mzuri ni ya kwamba the OCPD was just allowed there, ni yeye amekimbia, amemchukua na Mpeleka hospitali Kenamba. Nasikia watu wanakujaga na groups ya 25, 30 na kila mtu ako na bunduki, heavily armed.
Na katibu katika Wizara ya Elimu Fatma Chege ametoa wito kwa wazazi kushirikiana na serikali katika kuhakikisha elimu ya wanafunzi wa sekondari ya daraja la chini inaanza bila hitilafu zozote. Chege amesema kuwa wazazi wana jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa mpango wa elimu hiyo unafanikiwa kwa sababu wao ni washikadau muhimu. Alikuwa akizungumza katika shule ya manispaa ya Kerugoya katika kaunti ya Kirinyaga kwenye hafla ya uzinduzi wa kitengo cha sekondari ya daraja la chini katika shule hiyo.
We have trained our boards of management in secondary schools and boards of management in primary schools for CBC. They know their roles, number one. Number two, they know what they are supposed to do for the Ministry of Education on CBC by December 31st. You get anybody, they will tell you what they know. My campaign has been the way to go is CBC, and it's the best for everybody in this country.
Traditionally, children from private primary schools would transition into public schools. But with the CBC, the private schools have been given that opportunity to create space for grade 7, 8, and 9, which is junior secondary school. And it makes a lot of sense because these children in the outgoing system, they would otherwise have continued in standard 7 and 8. We've been hearing people saying, why doesn't this class remain in primary? It cannot, because the curriculum is designed for secondary school with the sciences as we know them, biology, chemistry, and physics. And therefore, keeping them in primary school would mean we build labs in over 23,000 primary school, while the secondary schools already have labs.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma amesema kuwa huenda serikali yake ikatumia baadhi ya fedha zitakazokusanywa kutokana na huduma katika vituo vya afya ili kutafuta ama kutatua changamoto za ukosefu wa vyakula, dawa na vifaa vya matibabu katika hospitali ya rufaa ya Busia. Akizungumza muda mfupi tu baada ya kukagua hospitali ya rufaa ya Busia, gavana Otuoma alisema kuwa licha ya sekta ya afya katika kaunti hiyo kukumbwa na changamoto mbalimbali, serikali yake itafanya kila iwezalo ili kutatua changamoto hizo. Gavana Otuoma amesema kuwa amelenga kuangazia zaidi masaibu ambayo yanawakumba wahudumu wa afya katika kaunti hiyo, mbali na kuboresha mazingira yao kwa manufaa ya kuimarisha sekta ya afya ambayo imekuwa na masaibu mengi.
Na tumeanza hapa na kutembelea hapa kwa sababu hii ndio inafaa iwe referral hospital yetu, na ndio tumeangalia changamoto ambazo ziko ni hawana hata chakula, shida ya madawa, the same problems tulikuwa tunazungumzia, na pia huduma zingine ambazo ziko. Kuna action that I'm going to take immediately kuhakikisha kwamba patients wanapata chakula, kwa sababu tumeambiwa tu ni shida ya kuni na makaa tu ndio imefanya watu wanakosa chakula. Tumeona hapo watu wengine ni casual, unapata wameanza kufanya kazi ambayo labda hawajaandikwa, hata exposing themselves to danger. Tutalishughulikia kwamba zile hospitali zingine ambazo zina generate internal income, ile mnaita facility fund, that fund should be availed kulipa hiyo madawa.
Tunaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya Wikendi. Mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tarejea baadaye na taarifa zaidi. Usiende mbali.